Imani Plumbing Water Point, hao ni mafundi ambao wanajihusisha na plumbing services na huduma ambazo wanazitoa ni kufunga mifumo ya maji moto na maji baridi, lakini pia wana huduma solar heat system, pia wanatengeneza mashimo yasiyojaa ambayo kitaalamu wenyewe wanaita biodigester solutions, lakini pia wana mfumo wa ring gutters, pia na kufanya services mbalimbali majumbani.
Tayari eh? Hebu angalia chemba kama zimeoana pale.
Kwa hiyo wanajihusisha na plumbing services zote.
Fresh.
Kwa mawasiliano unaweza ukatafuta kupitia simu namba 0718 140594, yani 07 18 140594.
Ichekeche kidogo hapo hapo. Hapo mwageni zege.
Wapo Ukonga, Mombasa, jijini Dar es Salaam. Hawa unaweza ukawasiliana nao kupitia mawasiliano hayo ili waweze kukufikia ama uweze kufika pale wakupe huduma ipasavyo na kufanya mambo yasiwe mengi. Instagram account unaweza ukawapata kupitia tu imani_plumbing_water_point na kuweza kufanya kazi ipasavyo pale nyumbani kwako. Mshambuliaji Perfect Chikwende na beki Peter Muduhwa wa Zimbabwe wameipa Simba cha kutambia baada ya kuiongoza timu yao ya taifa kufuzu fainali za mataifa ya Afrika yani AFCON zinazofanyika mwakani huko Kameruni. Bwana, hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante wewe ambaye usha subscribe, karibu na tuendelee tu kukujuza kile ambacho tumekuandalia leo kutoka hapa Talent Online TV. Nyota hawa wawili ndio pekee kutoka katika klabu ya Tanzania ambao hadi sasa timu yao ya taifa imejihakikishia kufuzu fainali hizo, huku mambo yakiwa magumu kwa wengine. Ushindi wa bao 1-0 ambao Zimbabwe umepata ugenini dhidi ya Botswana juzi ulifanya ifikishe pointi 8 na kujihakikishia tiketi ya kwenda AFCON sambamba na vinara wa kundi H Algeria wenye pointi 11, huku Botswana na Zambia zikishindwa kufanya hivyo na pointi zao 4 kila moja.
Ilemela Mwanza, mapambano yanaendelea.
Bao hilo pekee la Zimbabwe lilifungwa na Chikwende katika dakika ya 15 katika mchezo huo uliochezwa huko Francistown, Botswana, ambapo Muduhwa hakuwa miongoni mwa wachezaji 11 walioanza. Lakini wakati halikiwa hivyo kwa Chikwende na Muduhwa, idadi kubwa ya nyota wanaocheza soka la kulipwa hapa Tanzania bado mataifa yao hayajajihakikishia kwenda AFCON na tayari mengine yameshakosa tiketi kabisa. Lwanga Tadeo, niko Simba, niko Wadada na Matias Kingoya wa Azam, wao timu yao ya taifa ya Uganda bado haijafuzu na inatakiwa kupata ushindi au sare katika mechi ya mwisho ya kundi B ugenini dhidi ya Malawi ili kufuzu. Burundi anayochezea Saido Ntibazonkiza wa Yanga inahitajika kupata ushindi katika mechi ya mwisho ugenini dhidi ya Morocco itakayochezwa Jumanne Machi 30 na kuombea Mauritania ifungwe na Afrika ya Kati ugenini ili nayo ifuzu kupitia kundi E. DR Congo ya Mukoko Tonombe wa Yanga na Kenya anayochezea beki wa Simba Joshua Onyango nazo zimeshindwa kufuzu katika makundi yao baada ya kutopata ushindi kwenye mechi zao za raundi ya tano. Hii ni Sport Hit Talent Online TV na hii ni Talent Online TV ama ni Sport Hit Talent Online TV. Asante wewe ambaye usha subscribe kwenye chaneli yetu. Kama bado basi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe, lakini pia Instagram account kumbuka ni Talent Online TV ili uweze kupata habari zetu nyingi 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 kabisa. Lakini Instagram account yetu kumbuka, kama hujatufuatilia ni Talent Online TV, lakini ya kwangu pale ni officially ali underscore so leo utakuwa unanipata moja kwa moja basi. Lakini pia nikukumbushe tuko na Imani Plumbing Water Point ambao ni watengenezaji wa mifumo ya maji moto na maji baridi majumbani, lakini pia wanajihusisha na plumbing services, wana huduma ya solar heat system, lakini pia wana mfumo mpya wa choo usojaa ambao wanaoita biodigester solution. Fika Ukonga Mombasa jijini Dar es Salaam ili uweze kukutana nao na waweze kukuhudumia ipasavyo. Lakini pia kwa mawasiliano unaweza kupiga simu namba 071814 0594 ili uweze kuhudumiwa vizuri na Imani Plumbing Water Point Solution.
Instagram account ni imani_plumbing_waterpoint. Hawa ni wale watu ambao wanafanya mambo yasiwe mengi pale nyumbani kwako. Sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Pia niseme tu kwa heri.